Matangazo ya Crown FM na Crown TV itakuwa ni surprise ambayo kila mmoja hatatarajia. Huyu ni Alikiba ameweza kutoa mwongozo jinsi gani ambavyo matangazo ya Crown Media yanaweza kutoka. Kwa mujibu wa Alikiba, anadai kwamba matangazo kuanza kuruka hewani kwenye Crown TV na Crown FM itakuwa ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wa Crown Media. Tunaomba mashabiki kuzidi kuwa wavumilivu, tunawapenda sana, tunawaandalia makubwa yatakayo kuwa mfano kwa nchi nzima na media zote nchini. Haya ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Alikiba kutokana na maswali mengi ambayo anayapata kutokana na kuzindua media Crown Media, lakini kati ya hivyo vyote viwili, yani Crown FM na Crown TV, hata kimoja hakipo ambacho kipo hewani, yani si wala Crown FM wala Crown TV ambayo ipo hewani, ibali ni ukimya tu. Lakini kwa maelezo yake Alikiba alidai kwamba Crown FM itaanza kuruka baada ya mfungo wa Ramadhani. Ikumbuke kwamba yeye ni Muislamu, hivyo anaona itakuwa sio sawa kuanzisha kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Lakini kwa upande wake alidai kwamba itakuwa ni surprise ambayo ataifanya hizo Crown Media ziweze kuruka kwa ubora zaidi na kuwa na vitu vile vya msingi vyote ambavyo vinatakiwa kwenye media. Hivyo watu wakae kwa kutulia na kuwa wavumilivu, kwa kuwa vinakuja vitu ambavyo vina ubora na vitakuwa tofauti kwa hapa nchini, lakini pia kwa media nyingine ambazo zipo hapa nchini, kwa kuwa wanaandaa mambo makubwa zaidi. Aliweza kuyazungumza Alikiba. Alikiba aliweza kuzindua Crown Media siku ya sherehe yake ya kutimiza miaka 20 kwenye game la Bongo Flava, ambapo katika siku hiyo aliweza kuzindua pamoja na media yake ambayo inajulikana kama Crown Media. Kwenye Crown Media unapata Crown FM, lakini unapata Crown TV ambazo zote kwa pamoja mpaka sasa hakuna hata moja ambayo ipo hewani, kitendo ambacho kimewafanya mashabiki wengi kujiuliza kulikuwa na haja gani kama Alikiba alikuwa hajajipanga kufungua hiyo media, kuzindua hiyo media, wakati hali kwamba anajua kabisa hamna kitu ambacho kimeandaliwa, yani hamna hata jengo au chumba ambacho mitambo imesetiwa, hamna hata frequency modulation, yani yale masafa, hamna hata watangazaji wala waandaa maudhui ya mitandaoni. Huku wengi wakidai kwamba hakukuwa na haja yoyote ya kuzindua kuambatanisha ni siku ya kutimiza miaka 20 kwenye game la Bongo Flava na kuzindua media yake ambayo ilifanyika siku moja wakati anatimiza miaka 20 toka alivyoanza mziki wa Bongo Flava. Hivyo wadau wengi kudai kwamba Alikiba alikurupuka, hivyo ilitakiwa atafute siku nyingine au muda mwingine kuweza kuzindua hiyo media yake, ila asingeunganisha na sherehe ya kutimiza miaka 20 kwenye game la Bongo Flava. Hivyo ndivyo ambavyo wadau waliweza kutoa maoni yao.